Jina naitwa Awadhi Juma. Tushukuru kwanza kuweza kutoka safari yetu ndefu kutoka Kigoma mpaka Singida, tumefika salama, wachezaji wetu wako salama. Tuko na afya njema. Pia kwenye maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Singida na EF, nafikiri kwa asilimia 80 yanaenda vizuri, kwa sababu leo pia tutakuwa katika kiwanja cha mazoezi kukamilisha maandalizi yao ya mchezo wetu, kuhakikisha tunakamilisha ratiba ya mchezo wetu kesho dhidi ya EF.
Yes, mwalimu, mpaka tunavyozungumza hivi sasa Mtibwa Sugar wameshuka daraja tayari. Sasa mchezo wa kesho hautawasaidia chochote zaidi tu ya kukamilisha ligi. Kwanza kabisa hii hali ya nyie kushuka daraja kabla ya mchezo mmoja mnaichukuliaje, lakini pia imewaathiri kiasi gani mkiwa mnaenda kumalizia ligi?
Kila ambaye anashiriki kwenye ligi kuu, la kwanza anachoania ni kuwa bingwa, la pili kukimbia kushuka daraja. Kwa hiyo kama situation imekuja kwetu, of course hatuipendelei, na ndani ya nafsi of course kila mtu atakuwa ameumia kwa namna yake, lakini mchezo wa mpira unataka hivyo, lazima apatikane wa kwanza, apatikane na wa mwisho. Kwa hiyo tuna respect kanuni zote ambazo za mpira. Tunashukuru ligi, tunaomba twende tuimalize ligi salama, tukajipange upya katika msimu wetu ujao kuhakikisha tunarudi katika ligi kuu.
Mwalimu Awadhi, kesho tunamalizia ligi raundi ya 30. Pengine mechi ya kesho mnaingia kucheza kwa namna gani pengine, na ina faida gani mechi ya kesho kwenu ambapo mnakwenda kumalizia?
Kwetu kwanza kanuni na sheria zinaturuhusu tucheze michezo yote. Kwa hiyo kwanza tuko katika kanuni na pia kukamilisha ratiba. Kwa hiyo vile vile sisi tunacheza kwa sababu kuangalia maandalizi yetu ya msimu ujao yanaanza na mchezo huu wa leo ambao unaoendelea. Kwa hiyo tupo katika maandalizi ya msimu ujao, kwa sababu unaonyesha kwenye fixture tayari tumeshateremka daraja. Sasa maandalizi ili uweze kupanda daraja inatakiwa uanze mapema. Kwa hiyo hivi ndio tumeanza maandalizi yetu ya msimu ujao. Hapa tupo katika maandalizi ya msimu ujao katika mchezo wetu wa leo, wa kesho.
Mashabiki wa Mtibwa Sugar waamini kwamba mechi ya kesho inaweza ikawa ni ngumu sana katika uwanja wa ligi.
Na of course kwa sababu sisi tunachoenda ni kwenda kucheza mpira wetu na kuelekezana vile ambavyo nini tunataka tufanye. So sio mechi kwamba tunaenda tunaidharau, hamna. Kwenye kitu hiko, kwenye swala la mpira hilo hamna. Kwa hiyo tunakwenda serious. Matokeo ambayo yatatokea of course tunaomba kwetu yawe mazuri, kila siku tunaomba hivyo, lakini ikitokea draw, kufungwa ni matokeo ya mpira, lazima uende wakubali kama ilivyotokea michezo ya nyuma. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya win katika mchezo wa kesho.
Yes, mwalimu, kama ambavyo tumesema hapo awali, inawezekana ni kweli hii ni mechi yenu ya mwisho ya kesho katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya miaka mingi mafanikio yenu mmeyapata makubwa kabisa, mmewahi kuchukua ubingwa. Mnawaambia nini mashabiki? Neno lenu la mwisho mkiwa mnaondoka msimu huu kwenye ligi?
Mtibwa ni ya watu wote. Mashabiki wa Mtibwa tunajua kwa hii wakati ambao wamepitia wakati mgumu, of course wameenda imewaumiza watu wengi sana, lakini by the way ligi sio kuua kwamba ukishuka utakuwa haupo tena. Kwa hiyo tumeshuka daraja, tunakubali, tunajipanga upya, tunahakikisha soon tunarudia ligi kuu. Waendelee kutuombea, waendelee ushirikiano wao, support yao ije kwa wingi, kwa sababu tumewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha haraka sana tunarudi katika ligi kuu.
Mwalimu, tutegemee kuona wachezaji wengine ambao hawakupata nafasi katika michezo mingine ambayo ilishapita, kwa maana ya kwamba tulishuhudia mkipambana kuweza kuweka wachezaji ambao wana utimamu kidogo ili kujipatia alama kadhaa. Sasa pengine wachezaji ambao hawakupata nafasi tutarajie kuwaona katika mchezo wa kesho.
Na bahati nzuri wote ambao wamesajiliwa wameweza kupata nafasi. Kwa hiyo wote ambao wako hapa, atakayeamka vizuri, pia atakayekuwa bora katika mazoezi ya leo, atakayefaa katika mpango kazi wa mchezo wa kesho, ndio atakayepata nafasi. Sio kwamba eti hakucheza nyuma kwa sababu ya no. Tunahitaji mchezaji ambaye yuko tayari na ndio ambaye ataenda kutumika katika mchezo unaofuata.
Kocha, samahani, natanguliza samahani kwa sababu pengine naweza nikawa ni swali ambalo linabeba pia mashabiki wengi nyuma. Kwa hiyo kama litakughadhabisha lisiwe hivyo.
Ni lini mashabiki, ni lini mtakuja na ukweli kuhusiana na kinachowasumbua Mtibwa? Kwa sababu misimu miwili kama sio mitatu nyuma mlicheza playoff. Alafu hii sasa ndio inaenda kumaliza kabisa kwamba mmeshuka daraja. Ni mtakuja lini kutuambia kinachowasibu?
Ni matokeo ya mpira. Matokeo ya mpira sisi tunayacheza kama nilivyokutangulia awali kusema kwamba mpira uko hivyo, unahitaji mshindi, unahitaji mtu ambaye atacheza playoff, unahitaji mtu ambaye atashuka daraja. Kwa hiyo hizo nyakati ambazo tumepitia ni ngumu, lakini tuliweza kusurvive kubaki kwenye ligi. Muda huu umekuwa mbaya kwetu, ambayo tumeenda tumedrop kabisa. Tutaenda kujipanga kuangalia wapi tumeteleza ili kuhakikisha tunarudi ligi kuu.
Sawa, mmekuwa mkizalisha wachezaji wengi sana ligi kuu, na wengi wanasema kwamba hii ni moja ya sababu kwamba mnapokuwa wachezaji wazuri wanachukuliwa wanaenda kwenye timu nyingine. Wanasema kwamba hii ni sababu ya nyinyi kuweza kushuka daraja. Hebu tuthibitishie leo ni kweli ama kama sio kweli, huko mnapoenda sasa kwenye championship project zile zitaendelea?
Mimi nafikiri kama nilivyotangulia kujibu swali ambalo lilipita, tutarudi kukaa chini kuangalia wapi tumeteleza. Ikiwa moja kama ni hiyo sababu, of course tunaweza tukakaa tukaangalia nini tufanye ili kuweza kudhibiti hiyo hali. Lakini nafikiri kuna mambo ambayo yametokea pia yamesababisha mpaka sisi leo kudrop. Kwa hiyo by the way tutaenda kukaa chini kuangalia wapi tumeteleza ili kwenda kurekebisha na kuhakikisha timu inakaa vizuri.
Asante coach, tunashukuru na tuwatakie maandalizi mema ya mchezo wa kesho. Karibu mchezaji, tuzungumze na waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa kesho. Unaenda kucheza na wenyeji Ihefu dhidi ya Mtibwa. Tutaanza kwa jina, then utatuambia mmejipangaje kama mwakilishi wa wachezaji wa Mtibwa. Karibu.
Shukrani. Kwa majina naitwa Oscar Masai. Sisi mimi kama kapteni wa Mtibwa tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusafiri salama, tumefika salama. Kwa hiyo tutaendelea leo, tutaenda kujiandaa tena vizuri ili kuwakabili Ihefu katika mchezo wetu wa kesho.
Oscar, wakati huu ambapo timu inaonekana sasa imeshuka daraja na jukumu ambalo pengine kwa 90% linatekelezwa na nyie uwanjani, mnapokutana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo huko mnazungumza nini hasa wakati huu ambapo timu ina hali hii?
Sijakuelewa?
Ninyi ndio mnatekeleza majukumu kwa 90% uwanjani, lakini mara hii timu imeshuka daraja na pengine mashabiki huenda wakawanyoshea ninyi vidole. Wakati mnapokutana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mnazungumza nini hasa kama wachezaji?
Kikubwa ni kupeana tu morali, kwa sababu kila mchezaji naamini aliyesajiliwa Mtibwa ilikuwa sio malengo yake kuja kuishusha timu. Kwa hiyo wote tumesajiliwa kuja kuipambania nembo ya Mtibwa ili tuiweke sehemu salama, lakini tuseme tu kwamba Mwenyezi Mungu huenda labda alipanga msimu huu uwe zamu yetu kushuka daraja. Kwa hiyo tumelipokea hilo, tumeumia kwa kiasi kikubwa, lakini hatuna budi, tutaenda tutajiandaa kwenye championship, inshallah tutarudi tena.
Yes, Oscar Masai, wewe ni mchezaji mzuri sana, beki bora kabisa na hauna muda mrefu sana wa ligi kuu Tanzania bara. Umeenda kubebeshwa mizigo ya kuwa nahodha wa Mtibwa Sugar, lakini mwisho wa siku manahodha wengi wamepita wa Mtibwa hawakuwahi kuangusha timu ama kuleta mazingira ya timu kushuka daraja. Wewe ni nahodha na mwisho wa siku timu imeshuka ukiwa nahodha, hili kwako linakuumiza kiasi gani?
Nimeumia kiasi kikubwa sana kwa sababu nimesajiliwa Mtibwa, kama nilivyosema, ilikuwa sio malengo yangu kuja kuishusha timu, lakini imetokea hali kama hii, basi nimelipokea hilo, ijapokuwa nimeumia na itazidi kuniumiza hii hali, lakini sina budi, namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kipindi tulichopitia, inshallah tutajiandaa upya. Kikubwa tulivyoanza ligi ndio shashuka, lakini tuna imani tutaenda kupambana wachezaji wote, kwa sababu inahitaji kila mchezo tupambane. Sawa tumeshuka, lakini unaweza ukapambana kesho ukaonekana ukaenda timu nyingine, au ukazidi kutengeneza imani kubwa kwa viongozi wakakubakiza hapa ukaipandisha tena timu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kesho kwenda kupambana, tutaenda kucheza kama michezo mingine.